Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wetu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, ninalibariki mno jina lako kwa ajili ya asubuhi hii ya leo. Tazama Mungu wetu, tumekuwa na wiki hili juma lote tukijifunza habari za Roho Mtakatifu. Sisi kama Wapentekoste tunaamini nguvu ya Roho Mtakatifu. Na leo ni hitimisho la wiki ya Pentekoste, mfalme wetu na baba yetu. Bado tunatamani tuendelee kufundishwa na wewe. Bado tunatamani tukajazwe na kujaa kutoka kwako Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu. Kama nyakati zile uliposimama mbele ya makutano ukapaza sauti yako na ukatoa wito, ndivyo ilivyo hata sauti yako bado ingali inanena hata wakati wa sasa. Unasema kila aonaye kiu na aje kwako anywe maji. Na sisi asubuhi leo tuna kiu, tuna njaa ya kujazwa na nguvu zako za Roho Mtakatifu Mungu wetu. Roho Mtakatifu ukawe mwalimu asubuhi ya leo, ukaseme na kila mmoja wetu, mfalme wa wafalme, na mimi ukanitumie kwa faida kama chombo chako kwa ajili ya faida ya kanisa lako. Nami niko tayari kuyanena maneno yako ambayo umeyajaza ndani ya moyo wangu, katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, na watu wote na tuseme amen. Asubuhi ya leo napenda kuwakaribisha tena kwenye somo letu ambalo tumekuwa nalo katika juma lote. Tulikuwa tunaangalia namna ya kumpokea huyu Roho Mtakatifu, ama namna ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wale ambao tulianza kwa pamoja, tulisema maneno haya tuliyosoma katika kitabu cha Yohana ni maneno ya Yesu mwenyewe akiwaambia yale makutano. Na hata asubuhi hii ya leo anasema na hili kutaniko la hapa. Na hata tulimuona Jumatano na Ijumaa Roho Mtakatifu akitutembelea isivyo kawaida. Ningelipenda nikimbie haraka halafu tumalizie zile pointi zetu mbili ambazo tuliziacha kati ya pointi nne. Tulisema kwamba ili uweze kumpokea Roho Mtakatifu kwanza lazima uwe umeokoka. Tunaposema uwe umeokoka, maana yake ni lazima umwamini Bwana Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wako. Maana yake kama hujaokoka huwezi ukajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kitu cha kwanza ni lazima uwe umeokoka. Na hiyo ni sifa ya kwanza na ni muhimu kwa mtu anayetaka kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hata asubuhi ya leo lazima uwe umeokoka. Na kama wewe tulisema ni mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba asubuhi ya leo pia waweza kupokea kipawa hiki ama karama ya Roho Mtakatifu. Nabii Yoeli alitabiri, anasema itakuwa siku za mwisho ambapo Roho atamwagwa ama kumimina juu yetu. Na nyakati hizi, na ni kweli zilitimia wakati wa siku ile ya Pentekoste. Na hata leo bado tunaendelea kujazwa na kujazwa. Lakini sifa ya kwanza ya mtu anayetaka ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, lazima awe ameokoka. Na tukasema kwamba Mpentekoste wa kweli lazima awe amejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Tukasema tunapozungumza neno Upentekoste, Upentekoste unatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Inatokana na msukumo wa Roho Mtakatifu ambao na sisi asubuhi Miongoni mwa Wapentekoste tukasema ni lazima utake sana hii baraka kwa sababu ni ya muhimu. Hauwezi ukawa umeokoka na ukawa hujajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tukasema maisha yako ya ushindi yanaweza yakawa na shida, ama maisha yako yakawa ni ya kubahatisha kwa sababu hujajazwa na zile nguvu za Roho Mtakatifu. Unaweza ukawa unatumia akili yako ama nguvu yako, na kuna wakati unaweza ukajikuta unachoka, na kuna wakati unaweza ukajikuta unakata tamaa. Na tukasema hitaji letu la pili ni kwamba ni lazima tutamani baraka hii kwa undani. Maana yake kama hautakuwa na matamanio yanayoanzia ndani ya vilindi vya moyo wako, unaweza usipate baraka hii ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Yesu anatoa tangazo, anasema kila aonaye kiu. Asubuhi hii ya leo siwezi kujua ni wangapi ambao wana shauku, wana kiu, wana hamu, wanatamani wapokee hii nguvu ya Roho Mtakatifu, wanatamani wajazwe hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake kama hauna kiu unaweza usijazwe, lakini natamani uwe na kiu. Na kama tulisema unaona kiu, basi unaweza kuja kwa Yesu na kunywa. Maana yake tulisema ni rahisi tu, kama una kiu na kama umetambua, hatua yako ya kwanza ni lazima uende kwa Yesu. Na unapoenda kwa Yesu unamwambia nataka nianywe hayo maji uliyoyasema Yesu. Yaani ni rahisi tu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, aweza kukujaza wakati wowote, ili mradi tu unaonyesha kiu yako ndani ya moyo wako. Tukasema kumbuka, huna sharti la kufanya kazi ili kupata baraka hii. Tukasema na kama uliwahi kufanya hivyo, basi ingelikuwa tena si karama ya Roho Mtakatifu. Maana yake ni nini? Hii nguvu ya Roho Mtakatifu hatupokei kwa sababu ya kufanya kazi fulani. Hiki ni kipawa kilichotolewa bure kwa kila aaminiye. Maana yake na wewe ni sehemu ya waaminio ambao ni haki yako udai na utamani kujazwa hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Hatujazwi kwa sababu tumefanyia kazi fulani. Kazi aliyoifanya ni Yesu Kristo pale msalabani kwa kufa kwake. Kinachobaki mimi na wewe ni kuliamini hili jina la Yesu na kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Maana yake kuanzia hapo ndipo tunaanza msafara, tunaanza na moja na Yesu, tunaanza kutembea na Yesu, na Yesu anaanza kutuongoza. Nikazungumza kwamba lile tendo la kuamua kumkiri Yesu Kristo na kumpokea kuwa Bwana wa maisha yako, lile tendo tu umemkaribisha Roho wa Mungu, ameingia ndani yako. Amina watakatifu. Sasa wengi huwa wanalizika na ile hatua ya kwanza ya kuokoka, kwa sababu Roho wa Mungu Ukisoma vizuri Biblia inasema mtu ambaye ana Roho wa Mungu ndani yake tutajuaje? Biblia inasema tutajua kwa ishara ya nje, kwa kunena, kwa kujazwa na kunena lugha nyingine ambayo hujawahi kunena, hujawahi kuzungumza. Na asubuhi ya leo tutakwenda kujazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeona watu wakijazwa Jumatano, tumeona watu wakijazwa Ijumaa, na hata leo tutakuta mafuriko ya Roho Mtakatifu mahali hapa akitutembelea isivyo kawaida. Haleluya. Matendo ya Mitume sura ya pili, sura ya pili na mstari wa 38. Amina watakatifu. Biblia yangu inasema Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hizi ni habari za Mtume Petro wakati walipokuwa wanahubiri habari za Yesu Kristo. Watu wengi, makumi kwa maelfu, wakati walipokuwa wamejazwa, watu wanashangaa, maana hawajawahi kuona. Saa 3 asubuhi mataifa mbalimbali yalikusanyika mahali pale. Watu wakaanza kuambiana, mbona hawa wananena kwa lugha hii wakati wao sio kabila hilo? Petro akasimama akasema, ndugu zangu, hatujalewa mvinyo wa aina yoyote, bali tumejazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kutokana na ile ahadi. Petro anawarejesha kwamba kama wanatamani na wao hicho kipawa, anawaambia basi tubuni ndugu zangu, mkamwamini Yesu Kristo ili mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa hiki cha Roho Mtakatifu. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, kama uko hapa unasema umeokoka na maisha yako yana michanganyo changanyo, aisee, huwezi ukajazwa na Roho Mtakatifu. Sharti la kwanza ni lazima utubu na kuacha hizo dhambi. Tunatamani tuwe na kanisa kama Bwana ambavyo anakusudia na kama vile anavyotazamia. Kuna mambo machache ambayo nataka niseme na wewe asubuhi ya leo yakusaidie. Maneno haya nilisema maneno manne ambayo ni rahisi, na ningelitamani nikudokeze ama nikupe dokezo za maneno hayo manne. Ni madogo tu rahisi, ambayo yangekuwezesha kumpokea ama kupokea baraka hii ya thamani. Nasema ni ya thamani kwa sababu silinganishi na kitu chochote. Amina watakatifu, amina watakatifu, haleluya. Nikasema kati ya maneno haya manne ambayo ni rahisi na ni mafupi, tukasema neno la kwanza, kataa, kataa, kataa. Neno la pili tukasema tulia. Neno la tatu tukasema pokea.
Neno la nne na la mwisho, itikia. Yaani ni maneno mafupi na ni rahisi tu. Ukielewa hayo unaenda kujazwa na Roho Mtakatifu muda sio mrefu. Haleluya. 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 Tuanze na kataa kwa faida ya wale ambao wakuwepo Jumatano na Ijumaa. Tunapozungumza swala la kataa, tunaona Paulo anawaandikia wale waongofu wapya. Sema waongofu wapya. Asubuhi hii ya leo inawezekana na wewe ukawa ni sehemu ya waongofu wapya. Haijalishi uliokoka miaka mingi sana, lakini bado ukawa ni mwongofu mpya kulingana na staili ya maisha unayoyaishi. Lakini Roho Mtakatifu anataka afanye kitu katika maisha yako. Ukimpa tu nafasi anaweza. Amina Mtakatifu. Paulo maneno haya anaandikia hawa waongofu wapya katika ule mji mbaya. Tunasema mji mbaya, maana yake mji wa Wakorintho. Nilizungumza ule mji wa Wakorintho ambao ulikuwa kwenye mji, pembeni yake kulikuwa na bandari, maana yake kulikuwa na biashara za kila namna. Leo hii tungelisema ni kama maeneo wanayopaki malori. Unapoanza saa 2 hadi saa 3 usiku ukipita pale utaogopa. Ni sawa na mji wa Wakorintho. Sisi tunasema mji wa Wakorintho, lakini Korintho maana yake ilikuwa ni kukorindo, maana yake kukorindo, ukahaba. Ndiyo biashara iliyokuwa inaendeshwa hapo. Watu kizazi na kizazi, kila kilichokuwa kinazaliwa, kinachoelewa staili ya maisha ya mahali pale ni ukahaba. No ukahaba hakuna maisha. Maana yake walihalalisha, wakaona ni jambo la makusudi. Nisikilize. Lakini Yesu wetu ni Yesu wa huruma, Yesu ni wa neema. Huyu Yesu ukimruhusu anaingia mahali popote pale. Yesu Kristo hazuiliwi na mazingira. Hatimaye tunaona mwanaume Paulo anatua katika mji wa Wakorintho akiwa amebeba na hazina za habari njema kwa watu ambao wamejikinai, kwa watu ambao wameharibika hata fahamu zao. Ndipo Paulo anawaandikia huu waraka. Naomba nisome Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari ule wa pili. Tasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo. Ayayayayaya. Bali kwa kudhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Haya maneno unaposoma ya Mtume Paulo, anaongea na hili kundi lililoko kwa Wakorintho. Anatamani awakumbushe kwa mambo ambayo walikataa, kwamba hatutaenenda tena katika tamaa za mwili. Anasema mambo haya ambayo hata dhamiri zenu za washuhudia, hata watu waliowazunguka wanawashuhudia. Nataka nizungumze na wewe asubuhi ya leo, unayesema Wakati maisha yako hayaendani na ukiri ulio nao. Ndilo tatizo lililokuwepo kwa kanisa la Korinto. Leo hii inawezekana tukaona washirika wengi, tena inawezekana hata mimi mchungaji nisikufahamu, maana kanisa kila kunapokucha linaongezeka. Lakini nataka nikupe jambo moja, kwamba swala la kuokoka, swala la uaminifu linahusiana wewe na Yesu wako aliyekuokoa. Mahali popote ulipo, kuna watu wanayekuona ama kuna wasiokujua. Elewa ya kwamba Yesu yupo, anaona, na kwa sababu anaona, shahidi wa kwanza ni dhamiri ya kwako. Inakushuhudiaje? Dhamiri ya kwako inakushuhudiaje? Dhamiri ya kwako inakushuhudiaje? Sitasahau ushuhuda wa miaka ya 90 ulitokea pale Arusha, kanisa la Kijenge. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa ameokoka na wanaabudu naye miaka nenda rudi, na kwa bahati mbaya alikuwa hajaolewa. Siku moja wenzake wamemtembelea nyumbani kwake. Sasa si unaelewa vijana walivyo. Akawa na kiu ya maji, akaona kuliko amsumbue mwenzake, akaenda mwenyewe kufungua kwenye lile friji. Alipofungua ile friji, akakutana na kichwa cha binadamu. Huyu tunaabudu naye kila siku, kichwa cha binadamu kinafanya nini? Kinafanya nini? Asubuhi ya leo unaweza usiwe na kichwa cha binadamu, lakini unaweza ukawa na shehena za tabia zako na mwenendo wako ambao unapingana na matakwa na Yesu Kristo. Nikuhakikishie Roho Mtakatifu hawezi kukujaza. Na kama ulikuwa unaigiza wokovu, nikwambie hautafika mbali, utaishia tu njiani. Bwana tusaidie sana. Paulo anasema yale tuliyoyakataa. Na mimi asubuhi ya leo nataka uchukue hatua ya kuamua kukataa katika jina la Yesu. Tunapozungumza swala la kukataa, nilizungumza neno la Kiyunani apomen lililotafsiriwa kataa, humaanisha kukana au kukana, kutangaza na kuondoka kabisa, yani kuondoka kwenye hayo maeneo. Na ndicho tunachokitamani kwa kila mtu anayesema mimi nimeokoka. Maana tendo la kuokoka ni kuondoka, tendo lilokuwa kwenye ajali ukaingizwa sehemu yenye usalama. Maana yake unakataa, huwezi kurudi tena kule kwenye matatizo uliyokuwa nayo mara ya kwanza. Leo hii inashangaza, watu wameokoka na bado wanataka warudie staili ya maisha waliokuwa wakiishi zamani. Matokeo yake tunajikuta miaka nenda rudi, hawajazwi hata na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wamo ndani ya kanisa. Nikasema watu wa namna hiyo, unaona ndani ya kanisa ndio wanaoongoza na kuwa vinara kwa manunguniko, kwa maneno mengi. Biblia inasema waipendao sheria ya Bwana wana amani nyingi, wala ndani yao hawana neno la kuwakwaza. Maana yake hata yangelikuwaje, sisi tuna ukiri mmoja, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kama unataka uweze mwenyewe kwa akili yako, nikwambie uchoyo utaingia. Tunaishi kwa imani. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Tunataka tuone washirika ambao wamejikana kikweli kweli. Amina, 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 amina.
Amina, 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 amina. Amina, amina, amina. Kulingana na yaliyotajwa hapo juu, ni muhimu kuhakikisha kwamba umetubu kabisa na kuonyesha umetubu. Kuna maashilio, kuna mabadiliko ndani ya moyo wako. Na uzuri naongea na robo tatu ya kanisa ni vijana wa kizazi kipya wa digitali. Ijumaa niliongea nikazungumza ya kwamba wapendwa, location yako kama upo Msangani, nikawauliza, je, location inaweza ikasoma Iringa au Dodoma? Nyie vijana .com. Manake location itasoma mahali ulipo, itakwambia hapa ni mahali fulani. Na ndivyo ilivyo location yako ya kiroho inasoma wewe ni wa mbinguni ama ni wa jehanamu. Muulize jirani yako, mwambie location yako inasoma nini hapo. Mwambie location yako inasoma nini? Maana yake badala ya kusoma location iliyopo hapa Msangani inasoma Dodoma. Hiyo location iko sawa sawa. Maana yake kuna shida. Ndivyo ilivyo hata sisi tuliookoka. Ukifungua moyo wako, location yako isome mambo ya mbinguni, lakini badala yake location yako inasoma mambo ya dunia. Maana yake hujaondoka huko. Asubuhi ya leo nataka ukate shauri, ondoka huko, kataa huko katika jina la Yesu. Leo hii inawezekana tuna washirika wengi hapa. Yaani hata leo umeamka asubuhi ya leo, wenzetu wanasema ni kudura za Mwenyezi Mungu. Mandoto unayoota usiku ni ajabu ajabu. Mara unafukuzwa na mang'ombe yenye mapembe, mara wametaka kukukamata. Badilisha location yako. Uote unahubiri, uote unaomba, uote unakemea, uote unaombea wagonjwa na wanapona. Yaani hiyo ni ishara ya kwanza, location yako inasoma nini? Wewe kila siku wanakandamiza wewe tu. Wewe kila siku unaota makaburini. Kuna shida. Nataka leo uamue mwenyewe kukataa katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Kataa. Unapokataa maana yake unafungua mlango mwingine wa kumruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Na tunapozungumza swala la kutubu kwa maana ya kataa, tubu kabisa kabisa, maana yake tumegeukia mbali kutoka dhambi inayohusu mambo ambayo yanaweza yakakutenga na Mungu wako aliye hai. Naomba ufungue kwanza Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 na mstari ule wa 32. Yeah, 32. 32. 32. Nitasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio. Wote wamtiio. Wote wamtiio. Maana yake ni kwamba tunapokuwa sisi tumemwamini Yesu, kinachobaki kwetu ni kumtii Hayo sisi tunapokuwa tumeokoka tunaachana nayo, maana hatuko kwenye ulimwengu huo. Leo hii kuna watu ambao wanaosema wameokoka, lakini maisha yao bado yanaamini mambo ya uchawi, bado wanaamini mambo ya mababu, bado wanaamini kuabudu mizimu. Wewe hujaokoka, ni msanii tu hapo. Na kushauri leo uondoke huko katika jina la Yesu. Leo hii tuna watu wako ndani ya kanisa wanacheza karata kwa kutabiri. Sisi hatuishi kwa kutabiriwa. Sisi hatuishi kwa kusomewa nyota. Sisi tunaishi kwa sababu ya jina la Yesu Kristo peke yake. Haleluya. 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 Anasema na baraka hizi zote za Roho Mtakatifu zitawajilia hao wote ambao wanamtii au wamtiio Kristo. Unautii kiasi gani mbele za Mungu wako aliye hai? Unautii kiasi gani mbele za Mungu wako aliye hai? Maana yake kukataa na kujitenga na mambo ya ufichoni, mambo ya sirini, ukosefu wa uaminifu na ya aibu, wakati tunapomwomba huyu Roho Mtakatifu. Kuna mambo ambayo yako sirini, kuna mambo ambayo yako mafichoni, ambayo inawezekana hata mzazi wako hajui, hata mume wako au mkeo hajui, lakini Roho Mtakatifu anajua. Hayo ndiyo tunayotaka uyaondoe, uyaache hayo, uondokane naye. Amen. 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 Woo! Sio kitu rahisi kama ninavyosema, lakini ni rahisi ukijazwa na Roho Mtakatifu. Ni rahisi ukijazwa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 19 pale 19, wasomaji wa leo wote wamekwenda likizo. 19, 18 hadi 19. Mistari kama miwili tasoma katika jina la Bwana. Biblia inasema na wengi wa wale walioamini wakaja wakaungama wakidhihirisha matendo yao. Na watu, maana yake wale waliokuja, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Haya ni matendo makuu. Mahali ambapo panapohubiriwa habari njema kwa kila mwanadamu anayesema ameokolewa, haijalishi ulikuwa kwenye mazingira ya aina gani. Biblia inasema hawa watu waliposikia hili neno la uzima wakaja wengi, na walipokuja wengi, Biblia inasema na wengi wa hao wakaleta uchawi wao na vitu vyao walivyokuwa wakifanyia kwa mambo ya uchawi, ambayo Biblia inasema vilikuwa na thamani, na thamani yake inatajwa mahali pale kuonyesha ya kwamba waliamua kupata hasara kwa Wa Kristo Yesu. Asubuhi ya leo nataka uwe miongoni mwao. Inawezekana umeng'ang'ania huko, inawezekana umeng'ang'ania kwenye ukahaba kwa sababu kuna viela unapata. Wenzako waliona hivyo, hawakulinganisha na uzuri wa Yesu, wakavitupa wakaenda kwa Yesu. Inawezekana umeng'ang'ania kwa waganga wa kienyeji, lakini wenzako waliacha wakaenda kwa Yesu. Tunataka mashujaa ambao watasimama kifua mbele kwa Yesu wetu aliye hai. Amen. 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 Na hiyo ni hatua ya kwanza muhimu. Hapa siwezi kujua kwamba iko shida gani ndani ya moyo wako, lakini kabla hatujaingia kumtaka Roho Mtakatifu atujaze, tengeneza maisha yako na Yesu. Amen. Amen. Tengeneza maisha yako na Yesu. Ijumaa nilizungumza, wengi wao waliookoka, wengine hawajazi nguvu za Roho Mtakatifu ni kwa sababu wakati walipookoka huenda walipokea mafundisho vibaya, na hilo limewakaa kwenye fahamu zao. Nikatoa mfano miaka ya 80 na kitu, nilikuwa na mama mmoja, yeye swala la ujazo wa Roho Mtakatifu ni kwamba sio alikuwa hajazwi, ila alikuwa haamini, maana kuna maneno aliyofundishwa kabla ya kuokoka. Akaambiwa kwamba wanaonena kwa lugha ni kama vyura wanaolia oh, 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 oh. Kwa hiyo yeye akasema na mimi nijazwe niwe kama vyura, mimi ni mpumbavu. Kwa hiyo hicho tu kikawa kizuizi. Ndugu zetu pia Jesus only, Yesu tu, na wenyewe hawaamini katika utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mwana na Roho. Maana yake hawaamini hata ujazo. Wanasema ukisema Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni kama vyura vinapiga kelele oh, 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 oh. Sasa asubuhi ya leo kama uko miongoni mwao, futa hivyo vitu vyote, anza na moja, utapokea Roho Mtakatifu. Wengine hapa inawezekana, unajua kuna watu wameingia wameokoka hapa, wamekuja na udini dini wao. Ukitaka waambie tufanye hivi, wanakwambia sisi kule kwetu huwa hatufanyagi hivi. Kwenu wapi na mko hapa? Kama ni kule na kushauri nenda. Kwenye imani yangu walikuwa wanamtaja Roho Mtakatifu na walikuwa wanasema tunapokea Roho Mtakatifu wakati ule wa kipaimara. Baba, sisi wenzenu wakati ule padri alikuwa mzungu, sio Mwafrika. Halafu ibada ilikuwa inasoma Kilatini, sio Kiswahili. Kama hujui kama Waislamu mamuma mnaondoka. Sasa na mimi nilikuwa naipenda ile dini ile Kilatini kile. Sasa tuombe. Naona hii dini nzuri sana. Kwa hiyo wakati ule akija anakwambia, wakati unapo nani, pokea Roho Mtakatifu, yaani anakupiga kwenye shavu, ngoja niende kwa huyu. Na ukiguswa mkono na baba paroko, ndugu, unaona umeiona mbingu. Pokea Roho Mtakatifu, naona amina. Lakini mbele ya safari unakutana na Yesu. Yesu anakuokoa, lakini bado una maruarua yale yale ya kupokea Roho Mtakatifu hadi upigwe na shavu lile ulilopigwa. Wengine wanaamini Roho Mtakatifu unampokea wakati wa kula sakramenti. Biblia haijasema hivyo. Mbona iko wazi mpendwa, unafeli wapi? Yesu alipofufuka akawatokelezea wanafunzi wake wakiwa wamejificha, woga umewajaa, akawaambia msiogope, mimi niko pamoja nanyi. Anawaambia ya kwamba msiondoke, nendeni chumba cha juu cha ghorofani, mkakae huko ndani ya siku 10 mkimuomba Mungu, naye Baba atawajaza ile ahadi, maana nilisema sitawaacha yatima. Hapa Walipokuwa kwenye kile chumba hawakukaa tu kimya, walikuwa wakimwomba Mungu, wakisubiri ile ahadi. Biblia inasema walikuwa jumla ya watu 500, wengine wakakata tamaa wakaondoka, hadi siku ile ya 10 Roho Mtakatifu anawashukia kwenye kile chumba. Biblia inasema wakajazwa watu 120 pamoja na mama yake Yesu alijazwa akanena. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema zikawatokea ndimi kama ndimi za moto zilizomkalia kila mmoja wao. Biblia inasema chumba kile kikajaa na nguvu za Mungu, na wote wakaanza kunena kwa lugha mpya. Kunena, wewe ulinena lini?
Unajua, usiniletee ile Pentekoste gani imeambaambaa kuanzia Singida, Tabora hadi Kigoma. Ilikuwaga Swedish ikajitenga ikatoka. Kuna Pentekoste fulani hupigi makofi. Yaani unaganda kama mshumaa wa kanisa fulani. Sasa moja ya yule mzee tulisoma naye ana miaka 78 amekuja kuchukua diploma. Anaitwa Mangola, ila Mungu alishamchukua. Sasa ule mzee nikamwambia, mzee wewe njoo utakuwa unakaa kwenye chumba changu. Maana mimi ndo nilikuwa mwenyekiti wa bweni. Ana misimamo, tuko kwenye tepo. Mzee mbona upigi makofi? Anasema kwani lazima nipige? Yaani alishafundishwa unapopiga makofi ni kama unamzomea Mungu, unamchezea Mungu. Yaani ana doctrine zake. Nikamuuliza, sasa mzee, kuonyesha umemfurahia Mungu unajuaje? Maana sisi ishara ya kuonyesha tumemfurahia Mungu tunamchezea Mungu, tunarukaruka mbele za Mungu. Akasema nikiwa nimefurahi mtu wa ndani anarukaruka tu mwenyewe. Nikamwambia anarukarukaje mzee, hebu nieleweshe. Nikamwambia wewe mzee umepokea vitu vingine. Kadri tulivyokuwa tunaendelea, ndugu, ilimpa shida. Siku ya kwanza anaanza kupiga makofi, anainuka mwili mzima. Maana alishasahau. Halo? Halo?
Sasa inawezekana na wewe uko hapa, uko hapa, uko hapa. Asubuhi hii ya leo nataka uharibu hivyo vitu, uviondoe katika jina la Yesu. Mwambie nataka kama kanisa la kwanza walipojazwa wakanena, mbona na mimi sineni? Yesu we, nijaze, nijaze, nijaze. Woo! Hallelujah. Niliwaambia Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Kapungu, yeye alikuwa ni mwalimu. Ni mwalimu sasa hivi. Aliokokea kwenye ibada za zoni za Shemasi, na ilikuwa inafanyika nyumbani kwangu, na ibada zile zilikuwa ni zile za kuhubiri kwa sauti ya uinjilisti. Hatuhubiri hapa. Yesu anawapenda, alikufa kwa ajili yenu. Kama mko tayari, hebu sasa kunifuatisha maneno haya. Yule kijana aliokoka kwenye zile nyumba. Baada ya kuokoka, tuko kwenye ibada hizo hizo za zoni za ushemasi. Tunamaliza kufunga ibada, tunaomba. Ndugu yule kijana sitasahau, alijazwa na Roho Mtakatifu. Yaani kuna watu akijaga Roho anakuja kwa nguvu. Hata hapa utaona hapatakalika. Usije ukasema nguvu za mapepo. Za mapepo zinaeleweka, nguvu za Mungu zinaeleweka. Sijui umenielewa? Yule kijana alijazwa ni nje, lakini palikuwa kama hapatoshi. Ndugu yule kijana tunataka tumtulize, hakuna. Anaenda kulala, ananena tu. Baada ya wiki akaenda hapo Tumbi, sitasahau kumwangalia ndugu yake. Anasema yuko Tumbi, kuna mtu akamkuta kumsalimia, aisee Kapungu kuna nini? Anasema mchungaji, ile kile kitu kikaja tena. Nikaanza kunena pale pale hospitalini, watu wananishangaa. Ndio maana mtakaojazwa na Roho kwa nguvu kwa namna hiyo, huwaga kuna walimu wanawafundisha tena, maana huyo Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, na wewe ndio utakayemtumia, na wewe ndio utakayeweza kumwachilia ama usimwachilie, na inategemea uko mazingira gani. Amen. Lakini hapa jiachilie, maana tuko ndani ya ibada. Nena kadri Roho Mtakatifu atakavyokujaza. Amina jamani.
Na wanakwaya, Biblia inasema wameimba hapa kwamba wote wakanena. Asubuhi ya leo ninamwomba Mungu, ikiwezekana wote tunene. Amina. Wote tunene katika jina la Yesu. Hatua ya pili, tulia. Mwambie jirani yako tulia. Maana iko shida, si tunamwomba Mungu, mwingine anaangalia nywele, mwingine ndo amebanwa na haja ndogo, anaenda chooni. Mwambie haja ndogo, tulia, namtaka Yesu hapa. Amina. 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 Mwambie tulia, nataka location yangu isome mambo ya mbinguni mbinguni, yasianze kusoma mambo ya biashara, mambo ya genge, mambo ya kufunga vitenge, sijui nipeleke wapi. Mwambie location hiyo ninaizima kuanzia sasa. Sasa nafungulia location ya mbinguni. Maana kama kuna tatizo pia la wafanyabiashara, yaani yuko hapa, mwili uko hapa, akili ziko kule. Mungu atusaidie sana. Ila sio nyewe hapa. Nyewe hapa mko vizuri. Kuna mtu yuko hapa anatoa oda. Hiki funga mzigo ule huu. Ndio maana unaona watu wanatoka toka nje, usifikiri ni shida, ni simu za dharura. Wali nyama sahani ngapi? Sahani 10. Wali maharage sahani, ugali makongoro, yuko kanisani. Ndugu wewe huwezi kujazwa. Hujatulia. Mwambie jirani yako tulia. Mwambie jirani yako tulia. Na nyie watoto tulia, Roho anawajaza hata nyie. Yuko wapi yule rafiki yangu? Mdogo wako yuko wapi? Yuko wapi wewe? Nimemuona hapa wakati tunaabudu. Vitoto kule vinacheza, kenye kamepiga magoti, kanaomba. Kadogo, sijui kako wapi kale. Yaani nimeipenda nikasema hii ni mbegu nzuri hii ikikua namna hii. Wengine wametoa tu macho kama samaki amechemshwa kwenye maji lakini hafumbi macho. Namtafuta yule mtoto yuko wapi? Wewe mama Biki, mtoto wako yuko wapi yule? Mlete hapa, sio huyu uliyomshika, huyu. Anakimbia. Hako akako miguuni hapo. Hako, hebu kainue na wewe unakuwa kama mzee. Muinue hivi watu wamuone. Muinue juu. Sio wewe, huyu. Mmekaona? Mmekaona? Kanapiga makofi. Yaani kanapiga magoti. Wengine nawaona huku wanarushiana hiki. Malezi, malezi, malezi. Kama watu wa dunia. Mimi naonaga hapo vitoto mitaani. Wanachezaga ule mziki wa nani sijui, Msaga Sumu sijui. Sijui nini. Hey, vinavua nguo na vyenyewe. Viliwaona kwa wazazi wao. Na vyenyewe vinavua nguo. Si ni spirit imekamata. Sasa kwa nini na wewe usiambukize mbegu iliyo nzuri kutoka kwa Bwana? Asubuhi ya leo lazima uokoke katika jina la Yesu. Amina. Amina. Tunapozungumza swala la kutulia, maana yake ni kwamba mara nyingi watu huwa na wasiwasi wakati wa kumpokea Roho Mtakatifu. Nataka nikutue oga, hebu tulia katika jina la Yesu. Amen. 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 Ili sio nzuri sana. Wakati wa kupokea Roho Mtakatifu, Mama Viki, sio kubeba mtoto mwenzako, mpe mwenye mtoto wake, naye anataka ajazwe Roho na mwanaye. Maana kuna watu wanakuwa bize wakati wa kuombeana. Adui asikushughulishe kwenye kitu ambacho hakina uzima. Mwenye mwana na yeye anajua, si ndio mama? Sijasema msimpokee, lakini unataka ujazwe peke yako. Roho yuko ndani. Wewe ni rahisi kumwachia au usimwachie. Sio kwamba tunajazwaga hadi ufahamu unatoka. Yule wa kutoka ufahamu ni nguvu za mapepo. Lakini Roho Mtakatifu hakujazi akakutoa ufahamu. Atakujaza, anajua una mtoto. Amina. Na nyie wahudumu, ukiona mtu anazidiwa, nendeni mfungueni mtoto, mpokee. Lakini wewe umejaa na wewe. Amina, amina, amina. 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 Vijana tupo. Kama mnavyochatika kwenye mitandao, nataka tukachati kwenye masafa ya mbinguni.
Vijana, hiki kizazi cha sasa hivi, mtu mmoja
Yaani tulikuwa mahali akasema, yaani yule jamaa brother, ukimwangalia hivi unaweza ukafikiri hana uelewa wa neno la Mungu, lakini mwanangu amepiga neno leo sio kawaida. Mwenzake akamwambia, wewe hajaandaa yeye, ameingia kwenye mtandao akadownload. Na ndivyo vijana mlivyo hapa. Yaani neno ulielewe, ukiamua una download. Sasa unaangalia mtu anapofundisha, ukimwangalia na maisha anayoishi yeye ni oversize kama nguo kaptula za shule zamani tulikuwa tunavaa, hatuna sababu ya kupima. Unaenda naambia nipe hiyo hapo, maana ina mikanda hivi. Ndio shida vijana hiyo. Hamsomi Biblia, hata namna ya kuandaa ujumbe hamuelewi, hata kumshirikisha Roho Mtakatifu hamuelewi. Umeingia kwenye mtandao umedownload kitu. Saa ingine umedownload ya mitume na manabii unatuletea hapa. Bwana, linda makaburi haya malaika. Watu wanashangaa huyu jamaa anatuletea mahubiri ya aina gani?
Shida alidownload kule. Sasa ukidownload kule inategemea hicho kitu ulichokiweka, nani amerusha kwenye mtandao yuko.
Naomba muwe makini sana. Halo? Halo? Na mimi Bwana ukitungua na Roho wa Bwana najua. Mimi unapohubiri nalinganisha na staili ya maisha yako unavyoishi. Maana kimtokacho mtu ndani si ndio kinachomjaza. Ndio kweli. Vijana tusidanganyane. Vijana tusidanganyane. Vijana tusidanganyane. Vijana tusidanganyane. Amina, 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 amina. Kwa hiyo natamani utulie, ondoa woga. Hakuna sababu ya hilo kutokea kwako. Likitokea kwako, maana yake litazuia kupokea. Litasababisha usipokee hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Natamani nikutie moyo, tulia, tulia. Ninaposema tulia, maana yake ni kwamba tulia kimwili, na hili litakusaidia kutulia kiroho kabisa. Moja, tulia kimwili. Ndio maana nashughulika kwanza na utashi wako wa mwili wako, wa bodi lako. Tulia kwanza kimwili. Ukitulia kimwili, namba moja, utampa nafasi kiroho. Kuna mtu wa ndani, kuna mtu wa nje. Tunataka mtu wa nje atulie kwanza. Bila utulivu wa nje, nikwambie, yule mtu wa ndani huwezi kumsikia. Na kitu ambacho kinatugharimu nyakati za leo, pamoja na maisha haya tunavyolalama, hatuna muda wa kutulia. Ila Mungu anasema, ila hatuna muda wa kutulia. Halo? Kuna mtu mmoja akasema, hey, mbona zamani kwa tunasikia nabii zinatoka sana, hata leo nabii zinatoka, ila watu wake walioitwa kwa jina lake hawana muda wa kutulia mbele za Mungu. Haya maisha tuliyo nayo sio mabaya, lakini tunakimbizana nayo. Hata ukienda kulala hadi unaota usiku, wala unawauzia wateja, kumbe nimelala. Sasa Roho Mtakatifu ataingia saa ngapi? Tenganisha mambo kwamba wewe mwili na riziki za dunia, nimetafuta ukomo, mwisho hapa, location yake inaishia hapa. Sasa location inahama, inahama. Nikwambie, utaona Mungu akisema na wewe, utaona Mungu akikusaidia katika mambo mengi. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo nikutie moyo, tulia. Tulia kimwili, na hili litakusaidia kutulia pia kiroho na kihisia. Kihisia. Kumbuka wanafunzi walikuwa wameketi mahali fulani siku ile ya Pentekoste. Kwa nini Yesu asiwaache tu mahali popote?
Maana yake wakaketi pale, watulie, wawe mahali pamoja. Na sisi asubuhi ya leo tumekuja mahali hapa, tumetulia katika nyumba ya Mungu. Tunataka ule utukufu wa Mungu usitupite na sisi tushukiwe. Haleluya. Napenda sana maneno ya Mungu. Matendo ya Mitume 2:2. Biblia inasema kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Haya, niendelea. Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. 4, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza, hapa ndo nataka, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Na hilo ndilo tunalotaka tumuombe Bwana asubuhi ya leo, na sisi atushukie, atujaze na kujaa, tusikie unanena kwa lugha nyingine ambayo hujawahi kunena toka uzaliwe. Roho Mtakatifu yupo hapa, anatembea. Wengi tutakwenda kujazwa. Amina watakatifu. Wengi tutakwenda kujazwa. Kwa hiyo huu ni mkao mzuri, mimi nauita. Huu ni mkao mzuri wa kimaandiko kwa kumpokea Roho Mtakatifu. Maana yake keti na tulia, upo katika mikono mizuri, mikono ya Yesu, na ndiye mbatizaji wa Roho Mtakatifu. Upo mikono salama, uko mahali pazuri. Amina watakatifu. Ondoa hofu, ondoa mashaka. Yesu atakujaza na wengine watajazwa, wataponywa na magonjwa yao. Roho Mtakatifu ni wa ajabu. Pointi ya tatu ambayo ni mpya, wote tunajifunza kwa pamoja, maana huko nilikuwa narudia. Pokea. Mwambie jirani yako pokea. Mwambie pokea. Tunaposema pokea, maana yake ni kwamba ingelikuwa ni vyema sasa hivi kwako kumwomba Yesu akujaze Roho Mtakatifu. Amina. Akujaze Roho Mtakatifu. Luka 11 mstari wa 13. 13. Taenda kusoma. Biblia inasema, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwomba? Haya ni maneno ya Yesu. Anasema kama baba zenu wanajua kuwapa yaliyo mema mazuri, anasema je, si zaidi sana Baba yetu huyu wa mbinguni? Naomba note hapo. Baba yetu wa mbinguni hatazidi kuwapa sana. B anasema hasa kwa hao wamwombao. Sasa wewe nyamaza.
Biblia imesema wamuombao. Wanafunzi waliketi gorofani, walikuwa wakimuomba Mungu.
Maana yake Roho Mtakatifu anakujaza kutumia ndimi zako, kutumia kinywa chako unavyoomba. Ndio maana Biblia inasema wote wakasema. Maana yake kuna maneno wanatamka. Ndugu, nikueleze, bila kujazwa Roho Mtakatifu nisikudanganye. Yaani utakuwa unachanganya changanya mambo sana. Kwa hiyo Yake hatua ya kwanza, amini umepokea Roho Mtakatifu, na hatua ya pili, halafu mvute ndani Roho Mtakatifu. Unapofanya hivyo, anza kutoa shukurani. Si shukurani tu, na sifa za furaha kwa Mungu wako. Anza kumshukuru kwa matendo makuu ambayo Bwana anakufanyia sasa, ambayo Bwana anakujaza sasa. Wengine unaweza ukasema, hey, mchungaji, niombaje? Unaweza ukaomba kwa kushukuru, kwa kuamini ya kwamba nimejazwa hizi nguvu za Roho Mtakatifu. Asante Mungu wangu. Unaweza ukaanza kwa kuimba sifa linalogusa lila moyoni. Ukigusika utashangaa baada ya kuimba ile pambio unanena maneno ambayo lugha hujawahi kuisema. Endelea nayo, usirudi tena kwa Kiswahili. Wengine mtajazwa hapa hata hamjawekewa mikono. Inategemea umefungua mlango kiasi gani kwa maisha yako. Amina watakatifu, amina watakatifu. Jambo la mwisho, mwambie jirani yako jambo la mwisho. Mwambie jambo la mwisho. Mwambie unaweza ukasimama mahali ulipo. Naomba usimame. Wanapenzi, shika maiki. Tunataka tumuombe Mungu. Mungu akisema amesema.